Mambo ambayo unastahili kufanya wakati ambapo unaingia katika ndoa, uwe mwanaume ama mwanamke. Maana ya kwamba wakati ambapo umeingia katika ndoa, wewe sasa uko tofauti na yule kijana barubaru na yule msichana ambaye bado anatafuta mpenzi. Kwa hivyo ukiingia kwa ndoa, ndoa na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo jinsi ambavyo ulikuwa unatenda wakati ulikuwa katika mahusiano, maana mtu huwa katika mahusiano angali kwao ama angali anaishi peke yake, lakini wakati mmeingia kwa ndoa, ya kwamba wewe unakuwa mali ya Mungu, ya mtu mwingine. Maana maandiko inasema ya kwamba wawili wataacha wazazi wao, watakuja pamoja na wakuwe kitu kimoja. So wewe kama umeoa ama umeolewa, kitu cha kwanza, jiheshimu, jiheshimu, give yourself respect, give your spouse respect. Ukijiheshimu hautapata ya kwamba unaingia katika mambo ya mpango wa kando. Ukiheshimu mwenzako, awe ni bwana yako ama bibi yako, utapata ya kwamba hiyo heshima itakuwa inakuguide. Hata kama uko peke yako, hautaingia katika mambo ambayo haifai. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujiheshimu. Kitu cha pili, wale marafiki wanaume, kama we ni mwanamke, wale maboyfriend wako ambao ulikuwa nao, because huenda ulikuwa na boyfriend na si yeye alikuoa, mwingine ndiye alikuoa, ya kwamba futa namba yake, muweke blacklist. Hata ikiwezekana hiyo namba ambayo unatumia na anaijua itupe, tafuta namba ingine, weka kwa simu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba huyu mtu ya kwamba ataanza kukupigia masimu wakati ambapo uko na bwana yako, na hii itasababisha ugomvi. Kwa hivyo futa namba yake, badilisha namba, badilisha namba. Kitu cha tatu ya kwamba penda Mungu. Jenga ndoa yako kwa msingi wa Mungu. Jenga ndoa yako kwa msingi wa Mungu. Ya kwamba weka hiyo familia ikifika Jumapili, ama wale ambao mnaenda Saturday, ama wale ambao mnaenda mosque, ya kwamba muweze kutembea pamoja katika hii safari ya kwenda katika sehemu ya kuabudu. Kwa wale ambao mnaenda Jumapili, ikifika Jumapili endeni nyote. Wale ambao mnaenda Saturday, ikifika Saturday endeni nyote. Wale ambao mnaenda msikitini, mandugu zetu Waislamu, ya kwamba mnalea ndoa yenu katika msingi wa Mungu. Alafu ya mwisho ni jukumika. Hii imeshinda wanaume wengi, imeshinda wamama wengi. Jukumika. Kujukumika inamaanisha nini? Kuna majukumu ya wanaume, kuna majukumu ya wanawake katika ndoa. Mwanamume, make sure chakula kiko kwa nyumba, nyumba imelipwa. Mambo mengi ndio anaweza kusaidia saa zingine kununua chakula, lakini hiyo ni majukumu yako kama mwanaume. Watu watakula nini, watavaa aje, watakunywa namna gani. Ukifanya hivyo, then utapata ya kwamba ndoa yako itakuwa salama. Kwa hivyo hiyo mambo ambayo nimekueleza, tafadhali mtazamaji wangu, yatie maanani. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe, kushare, kuview video tano, naye Mungu atakubariki. Na pia katika TikTok tuko kule, ukinitafuta kama Wilberforce Etuku TV, pia kule the same channel ambayo tunatumia kwa YouTube ndio tunatumia kwa TikTok. So please subscribe, like and share our videos.